La jamii ya Kalenjin wametembelea mahali vurugu dhidi ya kinara wa ODM Raila Odinga zilitokea na kufanya tambiko la utakaso. Wazee hao wameomba msamaha Raila na kueleza haja ya kuwa na amani kabla wakati wa uchaguzi mkuu. Aidha, wazee hao wamekemea wale wote waliohusika katika vurugu hizo na kusema jamii ya Kalenjin ni jamii inayopenda amani. Lame Kaungo na mengi zaidi.
We would like to apologize to the former Prime Minister on what happened as a community. We are deeply sorry, and as elders, we are sorry about it, and we don't take it lightly. The former Prime Minister is a very close friend of the late, and the family are also very, very much sorry of what happened. Otherwise, we are sorry, and we cannot accept that, and we tell the government to take action for what exactly happened. Come and pray so that whatever was done, it kind of a cleansing for what happened.
Mzee Amolo Odinga ni mzee wa heshima katika Kenya hii. Tunaomba huyo mzee msamaha kwa niaba ya wazee wetu na kwa niaba ya Uasin Gishu County.
Na mwanamke mmoja kutoka kijiji cha Tabala eneo bunge la Bumula.